Mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, Brigedia Jenerali Petro Ngata amezindua gari aina ya Tata Marco Polo kwa ajili ya matumizi ya shule ya awali na msingi ya Kawawa iliyopo wilaya ya Mafinga mkoani Iringa. Akizungumza mara baada ya uzinduzi huo, Brigedia Jenerali Ngata ameutaka uongozi wa shule hiyo kutunza vitendea kazi vinavyonunuliwa ikiwemo gari hilo ili viweze kufanya kazi kwa muda mrefu kwa manufaa ya shule na shirika kwa ujumla.
Nichukue nafasi hii kwa niaba ya Afande Seo ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa shirika, Afande Meja Jenerali Rajab Mabere, kukupongeza sana wewe na timu yako. Umefanya kazi nzuri sana. Tumepata haya magari. Kuwa na magari ni jambo moja, lakini kuna jambo jingine la namna gani haya magari yatawasustain kwa muda mrefu, ambayo hiyo inatokana na namna ambavyo mtayatunza haya magari. Kwa hiyo ni kuombe mkuu wa shule, wewe ndo mwenye dhamana na hiyo shule. Kwa hiyo kasimamie vizuri haya magari, myatunze ili yaweze kutufaa kwa muda mrefu.
Aidha, Brigedia Jenerali Ngata ameongeza kusema kuwa ni muhimu sasa kampuni na miradi kujiendesha kwa tija ili kuongeza faida kwa shirika.
Ni muhimu sasa makampuni yetu tanzu yote, lakini pia na miradi mbalimbali zikiwemo shule zetu, ni lazima kwa kweli zijiendeshe kwa tija, zitengeneze faida, kwa sababu ndo malengo ya uanzishwaji wa SUMAJKT. SUMAJKT inatakiwa ijiendeshe yenyewe kibiashara na pia iweze kupata faida. Hayo ndo malengo ya shirika. Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe katika eneo lake anazalisha kwa faida.
Akitoa taarifa fupi kabla ya uzinduzi huo, mkuu wa shule ya Kawawa Kanali Ernest Sikaponda amelishukuru shirika kwa kufanikisha ununuzi wa gari hilo.
Uongozi wa shule unatoa shukrani kwa makao makuu ya SUMAJKT kwa kutoa kibali cha ununuzi wa gari na kuchangia katika kununua gari jipya, na hatimaye leo tarehe 28 Oktoba 24 shule inakabidhiwa gari T 943 EJH aina ya Tata Marco Polo na wewe Brigedia Jenerali Petro Elikana Ngata, mkurugenzi mtendaji SUMAJKT.
Uzinduzi wa gari umefanyika leo tarehe 28 Oktoba 2024 makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa na kuhudhuriwa na maafisa wakuu, maafisa wadogo, askari, vijana na watumishi wa umma. Mimi naitwa Florian Utahiwa.